Tumaini letu. Huyo alionekana amempendeza Mungu, akapendwa naye, akachukuliwa. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mhashamu Yuda Tadei Ruwaichi, askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Mhashamu Bruno Pius Ngonyani, askofu mstaafu wa Lindi. Mhashamu Henry Mchamungu, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Wapendwa mapadri, watawa wa kike na wa kiume, ndugu na jamaa zake Padre Amandus Chitumbi, viongozi wa serikali walioko hapa, waumini wote wa Lindi, ndugu zetu kutoka Dar es Salaam na wageni wengine wote waliosafiri kutoka mbali na hata wale wa karibu. Kristo tumaini letu. Kwanza nawapa pole kwa msiba huu wa baba yetu mpendwa sana Amandus Chitumbi. Pole kwetu sisi Wanalindi kwa kumpoteza mpendwa wetu, padri wetu Amandus Chitumbi. Pia tunawapa pole ndugu zake marehemu. Tunawapa pole pia wale waliofanya kazi na baba hasa siku za mwisho ya uhai wake. Miaka 13 ya mwishoni kama padri aliishi katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam, na pale aliwahudumia wengi pale. Kwa hiyo kuna waliokuwa karibu na ambaye wamefanya naye kazi. Kwa hiyo tunawapa pole kwa hiyo pia. Marafiki na ndugu wengine ambao wako hapa kwa ajili ya huu msiba. Nyinyi nyote ambao mmefika hapa kwa ajili ya msiba ni faraja kwetu sisi wana wa Lindi. Lakini pia na nyinyi ambao msiba umewagusa, hii baba kusindikizwa na huu umati na wingi wa watu uwapatie pia nguvu nyinyi. Baba Chitumbi, Mungu amemwita akiwa na miaka 76 na amemtumikia Mungu kama kuhani kwa miaka 49. Hapa tulipo wenzio tulikuwa tunajiandaa kwa jubilei ya miaka 50 mwakani, na ilibaki kidogo tu aizindue hiyo jubilei yake. Lakini ni kama Mungu anatuambia kwamba nyinyi hamnijui mimi, mawazo yangu sio ya kwenu. Mawazo yangu sio ya kwenu. Kwa hiyo ndio maana amemwita, na ndio maana hata pamoja na hayo tunamshukuru Mungu kwa miaka hiyo 49 ya utumishi katika kanisa. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Katika somo la kwanza katika kitabu cha Hekima tumesikia katika ile sura ya 4 mstari wa 7 mpaka wa 15. Tumesikia msimulizi wa ile kitabu akituambia kwamba yeye ndiye amempendeza Mungu, akapendwa naye na akaamua kumchukua. Msimulizi anaendelea kusema amehamishwa, hakufa, amehamishwa kutoka dunia hii ili uovu usimgeuzie nia yake, wala hila isiidanganye roho yake. Kama vile Mungu ameamua kumwokoa kutoka dunia hii. Na mwandishi anaendelea kusema kwamba Huyu alikamilika katika siku zake, Bwana akafanya kumwondoa ili waovu wasije wakamtawala au uovu usije ukamtawala au ukamchukua. Mtakatifu Sipriano, askofu shahidi na mwalimu wa kanisa, anaeleza kuhusu kifo, anasema sisi tuko hapa duniani kama wageni, kama tumekuja leo, kesho hatupo. Ni kama tumehamia, lakini sio kuhamia katika maana ya kwamba tumekuja kuishi humu ndani au humu duniani. Tumehamia kama vile tunapita, kwamba hapa si kwetu, kuna ambako tunasubiriwa, kuna ambako hifadhi yetu ya milele itakuwepo siku zote, lakini si katika dunia hii. Kwa hiyo baba huyu leo amekamilisha hiyo safari, tunategemea kwamba apate hiyo hifadhi ya milele ili Mungu ampokee kwenye uzima. Lakini inaonekana kwamba ile kukutana na Mungu uso kwa uso bado tunadaiwa kwamba ni kwa namna gani sisi tunapokuwa hapa duniani tunajiandaa au tunajiweka tayari kwa hilo. Kwa hiyo ndio maana tunasema moja ya sababu ya sadaka hii ya misa takatifu pia ni kumwombea yeye, kama mbele ya Mungu itaonekana kwamba anadaiwa, ili Mungu mwenyewe ambaye tunajua huruma ni tabia yake aweze kumhurumia. Katika Injili ambayo tumesikia ya mwinjili Luka, tunasikia makundi mawili ya watu. Kundi la kwanza ni kundi lile la kina Maria. Wanatajwa Maria Magdalena na yule Maria mwingine, kundi la kwanza. Na hawa tunawakuta pale mapema asubuhi wanatembea baada ya kulikuta kaburi lile li wazi. Wanafurahi, lakini pamoja na furaha yao bado wanaona hali ya hofu kwamba huyu wamempeleka wapi, lakini wanafurahi kwamba walao hayuko kuzimu, ametoka huku, hayuko kwa wafu, ametoka kaburini. Furaha yao ya kwanza kwamba hayupo. Lakini mashaka pia walikuwa nayo kwamba atakuwa wapi. Katika ile hofu wanakutana na Yesu, na Yesu anaamua kuwasindikiza huyu Maria Magdalena na Maria mwingine, anawapa nguvu, anawapa faraja. Kwa hiyo pamoja na mashaka yetu sisi kuhusu msiba wa leo, pamoja na mashaka yetu na mambo mengine ya hapa duniani, tunamwomba Kristo aendelee kutusindikiza sisi kwa kipindi hiki cha msiba, lakini zaidi kwa maisha yetu yote, ili tuwe karibu zaidi na yeye. Kundi la pili ni kundi la maaskari. Wanasema waaskari walikuwa wanalinda, wao wakashtuka tu hayupo kaburini. Na baadaye wanaitwa na wakubwa wao, wanawaambia, nyinyi bwana, tuzungumze kidogo, tupatane, nye semeni. Wanasema katika Injili tumesikia kwamba walipewa pesa nyingi sana, sijui kiasi gani. Inaonekana za kutosha za kuwanyamazisha. Na pale wanaambiwa, nyinyi semeni, huyu mtu aliibwa wakati sisi tumelala. Hawa ni maaskari wanalinda, alafu wameambiwa wakati sisi tumelala. Sasa we mlinzi unalala tena? Lakini wamekubaliana na wameelewana, na maaskari wakakubali. Pamoja na kuwa walinzi wakaambiwa, bwana, nyinyi semeni, sisi tulilala. Na wakasema hivyo hivyo, bwana, sisi tulilala, wanafunzi wake wakamwiba. Hatujui walikompeleka.
Na wakapatana hivyo. Ile ni kama hali ya udanganyifu, kwamba udanganyifu ulifanyika, kwamba ni kama walipewa rushwa wakapokea na wao wakakubaliana na ule udanganyifu. Haya makundi mawili kuna tofauti. Hawa akina Maria Magdalena wako karibu na Kristo tangu anafariki, wako naye, wako karibu naye pale msalabani, wako naye na wanapewa bahati ya kufika kaburini wa kwanza. Na wa kwanza Yesu anakutana nao tena, anawasindikiza, anawapa nguvu. Alafu mara wanatokea kundi lingine la wadanganyifu ambao wanaambiwa chochote wao wanakubali, pamoja na kuwa kwamba wamepewa pesa. Inaonekana tukitaka kuwa karibu na Mungu, hatuwezi kuwa karibu na Mungu kwa udanganyifu, hatuwezi kudanganya. Au nikitaka kuishi wito wangu, siwezi kuishi wito kwa udanganyifu udanganyifu au kwa ujanja ujanja. Kwamba labda mimi ni padri niseme labda nitumie mbinu za ujanja ujanja niishi kama padri. Kadiri ya Injili hii haiwezekani. Ni aidha unachagua kuwa kama akina Maria Magdalena au hupo kabisa huko. Haiwezekani ukaishi kama mama wa familia ukasema nitaishi kwa ujanja ujanja, au baba wa familia kwa ujanja ujanja, kwamba leo ni baba, kesho umepoteza ule utambulisho wewe kuwa baba. Leo ni mama, leo umepoteza ule utambulisho kwamba wewe ni mama. Leo wewe mtawa, kesho hapana. Leo wewe padri, kesho hapana, hapana. Kwa hiyo hiyo haiwezekani. Inaonekana kuwa na karibu na Mungu hatuwezi kufanya kwa udanganyifu. Hawa maaskari walijaribu na hawakufaulu katika hilo. Ndiyo maana hawakuwepo katika hilo. Kwa hiyo kama namna mojawapo ya kujiandaa sisi tulioko safarini ili baadaye tupate lile tuzo la Kristu mwenyewe, inaonekana kwamba lazima tuwe wa kweli kwa yale ambayo yanatakiwa kwa mafundisho ya kanisa, kuishi sakramenti, kuishi wito wangu, kuishi wito wangu kama ni mwanafamilia, kuishi wito wangu kama mtawa, kuishi wito wangu kama padri, au kuishi wito wangu hata kama askofu, kwamba pale ndio tunaweza kuwa karibu na Mungu kama wakina Maria Magdalena walivyokuwa. Kwa hiyo tunamwombea Baba Chitumbi, kama bado kuna maeneo ya kufaulu, Mungu amsamehe katika hilo. Lakini kwa sisi ambao bado tunaelekea huko, Mungu pia atusaidie tufaulu kufanya hilo. Tumombe Mungu ampokee kwenye uzima wa milele. Lakini pia tumombe sisi tuwe tayari muda wote. Kuwa tayari kwanza, lakini pia kuwa tayari ni kuwa karibu na Kristo muda wote. Kristo,
Tumaini letu,
raha ya milele umpe ee Bwana,
na mwanga milele umwangaze.
apumzike kwa amani.
Amina.